Kwa wale wataalamu wa soka naamini mnafahamu kwamba kuna dirisha dogo la usajili baada ya dirisha kubwa la usajili kupita. Sasa kipindi cha mwezi Januari kutakuwa na dirisha dogo la usajili, na baadhi ya timu ambazo zimeona mapungufu kwenye kikosi chao basi zinaanza kujiweka sawa, lakini pia kutafuta mtu mbadala kwa ajili ya kuziba nafasi hizo. Lakini pia kuna Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2019 2020. Naweza kukubaliana nami kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa timu zilizofanya usajili za kuziba baadhi ya mapengo yaliyoonekana msimu wa 2018 na 19. Lakini pia Young Africans ilifanya hivyo kwa kuwachukua baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao nao pia tumeanza kuona mchango wao mkubwa kwenye timu hiyo ya Young Africans mpaka sasa na baadhi ya timu zingine mbalimbali. Sasa Dream Online TV imegundua kwamba kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems tayari ana majina matatu mezani ya wachezaji watakaosajiliwa kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu 2019 na 2020. Kumbuka kwamba Simba Sports Club imekuwa ikipambana kila uchwao katika kuhakikisha kwamba inapata combination ya wachezaji, lakini pia kila safu kuweza kuwa na mchezaji mbadala kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kumkumba mchezaji kama ilivyotokea kwa ilivyokuwa kwa Shomari Kapombe msimu uliopita na kupata tabu kwelikweli mpaka kumchukua mchezaji Zana Coulibaly ambaye naye pia alikaa kwa muda mfupi licha ya kuja kuondoka na kujiunga na timu ya AS Vita. Kocha huyo hivi karibuni alieleza malengo yake ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji mara baada ya mshambuliaji Mganda Emmanuel Arnold Okwi kutimkia klabu ya Ittihad ya jijini Alexandria nchini Misri mwishoni mwa msimu uliopita. Timu hiyo hivi sasa inamtegemea Mnyarwanda Meddie Kagere MK14 kwenye safu ya ushambuliaji kutokana na mshambuliaji wake John Raphael Bocco kusumbuliwa na majeraha ya goti kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kupitia hapa Dream Online TV ni kwamba kikosi cha ambako kwa muda mrefu ambako kikosi cha miezi minne ya ligi kuu bara kwa sasa amekosekana kwenye michezo minne ambayo imechezwa kwenye ligi kuu mpaka sasa. Lakini kwa taarifa tulizopokea kupitia Dream Sports ni kwamba kocha huyo ana majina ya wachezaji watatu kutoka nchini Afrika ya Magharibi ambayo ni Ghana, Ivory Coast pamoja na Nigeria. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kocha huyo wakati wa usajili wa dirisha kubwa haujafungwa kabla ya kuanza kwa msimu huu alitoa mapendekezo kumsajili mshambuliaji mmoja hatari mwenye uwezo zaidi ya Kagere, Bocco na Okwi. Aliongeza kuwa mara baada ya kumkosa mshambuliaji wa aina hiyo akamsajili Brazil Wilker da Silva Henrique ambaye hakuwa pendekezo lake la kwanza. Lakini kocha huyo tayari ana majina matatu mezani mwake ya washambuliaji kutoka mataifa ya Afrika Magharibi ambako wapo kwenye mipango yake kwa ajili ya kuwasajili katika usajili wa dirisha dogo msimu 2019 2020. Kumbuka kati ya taarifa ambazo zilikuwa zikichukua nafasi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na mapendekezo ya mwalimu Patrick Aussems Uchebe la Profesa, ambako yeye amekuwa na mapendekezo kadhaa wa kadha katika kuhakikisha kwamba anakiimarisha kikosi cha Simba kuelekea kunako michuano mbalimbali. Kumbuka kwamba Simba kama watafanikiwa kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League, manake watakuwa wamelitoa kwa mara ya tatu mfululizo wakiwa ndo mabingwa watetezi mpaka sasa. Lakini pia mpaka sasa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imechezwa michezo minne tayari ni vinara wakiwa na pointi 12 kwenye michezo minne, maana wameshinda michezo yote, na kama watatoa kombe hilo basi huenda wakaenda moja kwa moja kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao na kuiwakilisha tena nchi kunako mashindano hayo baada ya kuondolewa mapema kabisa kunako mashindano hayo kunako msimu huu 2019 2020 dhidi ya UD Songo, na michuano hiyo ambayo msimu uliopita 2018 19 waliingia kunako hatua ya robo finali. Hii ni baada ya Wilker Henrique kutokukidhi kiwango cha aina ya mshambuliaji anayemhitaji kubwa. Anataka mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao zaidi ya Kagere na Bocco. Ilisema chanzo hicho ambacho kilikuwa tumekiagiza kwa ajili ya kutuletea tetesi hizi na kingine mbalimbali kinachoendelea, lakini mabao ambayo amekuwa akiyafunga Kagere akiongezeka mtu anayefunga zaidi yake na mwenye spidi zaidi yake, huenda Simba ikawa ya moto zaidi kunako msimu wa 2019 na misimu kadhaa inaendelea. Lakini alipotafutwa Aussems kuzungumzia hilo, amesema kabla ya usajili wa dirisha kubwa kufunguliwa, nilitoa mapendekezo ya kusajili mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga zaidi ya Kagere, lakini uongozi haukunipatia hiyo. Nimepanga kuboresha safu hiyo, lazima nisajili mshambuliaji mwingine hatari zaidi ya Kagere kwa ajili ya kuziba pengo la Emmanuel Arnold Okwi Uganda ambaye ametimkia kunao klabu ya Ittihad kule nchini Misri, ambako ni moja kati ya wachezaji waliofanya vizuri kipindi akiwa na klabu ya Wekundu hawa Msimbazi Simba msimu kadhaa iliyopita akitumikia klabu hiyo, lakini mpaka sasa pia Kana kutokufanya vizuri sana huko aliko, kwa maana kwamba kunako mashindano haya mbalimbali, lakini pia timu ya huko nchini Misri, ligi ya Misri, bado hajafanya yale maajabu aliyofanya kunako ligi ya Tanzania Vodacom Premier League. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu na nafasi kubwa sana wewe ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitayasoma kama ilivyo ada. Ikumbukwe Simba anakabiliwa na michezo mitatu kwa mwezi Oktoba: Azam Football Club kunako msimu wa 2019 na 2020, mchezo wa ligi kuu ambako wamecheza michezo ya kirafiki kadhaa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo ambao utapigwa Oktoba 23. Baada ya hapo mchezo wa Singida Oktoba 27 na Mwadui Oktoba 31. Mimi nakualika wakati mwingine tena ambao utakuwa una nafasi ya kuweza kuungana nasi, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni.